Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo ni siku ya maombi, ndugu zangu.
This is a day of intercession, brethren.
Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta tena
God of the founder mother has brought us again
siku ya maombi.
A day of intercession.
Maombi ni kitu cha muhimu sana.
Prayers are so vital indeed.
Tunakuja kulia kwa ajili ya watu wengine.
We come to cry for the sake of other people.
Haya ndio maana yanaitwa maombi ya wenye haki,
This is why these are called the prayers of the saints.
maombi ya watakatifu.
The prayers of the saints.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wanaoleta barua wanaamini kwa kuomba kwenu hapa wanapata haja za mioyo yao.
Those who bring their prayer requests, they believe through your prayers here, they receive their heart desires.
Ndio maana hawaachi kuleta barua zao,
That's why they don't forsake bringing their prayer requests.
wakiwa na hakika, wakiombewa na ndugu zao walioko hapa makao makuu, Mungu atawajibu kule waliko.
Being sure, whenever they're prayed for by their brethren who are in the headquarters, God will answer them wherever they are.
Ndio maana wanaleta barua kila saa.
That's why they bring their prayer requests every time.
Wewe mwenye kuomba, kitu kinahitajika kwako ni ile bidii katika kuomba.
You who is praying, what is needed from you is the diligence in praying.
Manake unaomba kana kwamba hii shida unayo wewe,
Because you're praying as if the problem is with you,
ni kana kwamba haina mtu mwingine.
as if the problem is not with any other person, as if you have the problem with you.
Hiyo shida ni kana kwamba unayo wewe, ndio inaitwa bidii.
That's what's called the diligence.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamlilia mwingine kana kwamba shida hiyo iko kwako wewe.
You cry for the sake of a person as if that problem is in you.
Hiki ndiyo kitu Mungu anataka.
That's what God wants.
Ndio anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana,
That's why he says the prayers of the righteous are so much beneficial when he prays diligently.
akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi.
So this is a day of intercession.
Kabla ya kwenda kuomba, kwanza tunaongozwa, kwanza tunafundishwa, kwanza tunaonywa, alafu tunaenda katika maombi.
Before the prayers, first of all, we are guided. Again, we are taught. Then we are exhorted. Then we go for prayers.
Yale atakayosema, twendeni tuombee neno hili.
Whatever he'll say, we go and pray for that matter.
Sisi sote twende kwa neno hilo.
All of us, we go and tackle the same.
Na kama una neno lako umesahau kuandika barua na ulikuwa una haja ya kuandika barua, litie kwenye hayo maombi hapo magotini, na Mungu atasikia na Mungu atakupa haja ya moyo wako.
And if you have your own too, you've forgotten to write the prayer request, and you are planning to write it, including the prayer on knees. And God will hear them, and God will give you a heart desire.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mtumishi wa Mungu, karibu sana, utuambie, utuongoze juu ya maombi ya jioni ya leo.
So without wasting time, the servant of God, welcome so much, and tell us and guide us upon the prayers of this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Jioni njema tena.
It's another good evening.
Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
Our God of the founder has brought us together.
Mungu hachoki na sisi nasi tusichoke.
God will never get tired. Us too should not get tired.
Yeye hachoki, sisi nasi tusichoke,
He doesn't get tired. Us too, let's not get tired.
maana yeye hachoki yeye.
Because he doesn't get tired.
Tangu ulimwengu auumbe mpaka leo Mungu hajachoka
From the setting of the foundation of the world to date, God is not tired
kutafutia amani wanadamu.
seeking peace to human beings.
Hajachoka kunyesha mvua kwa nchi, watu wapande wavune.
He's not tired of bringing rain down.
Hajachoka kuokoa wanadamu.
He's not tired of saving human beings.
Hajachoka kutia amani kwa wanadamu.
He's not tired of putting peace to human beings.
Hajachoka kubariki wanadamu
He's not tired of blessing human beings.
mpaka leo, tangu alipoanza kuumba ulimwengu.
Even to date, from the foundation of the world.
Sisi nasi tusichoke,
Us to let's not get tired,
maana yeye hachoki yeye.
because he doesn't get tired.
Tusichoke kukusanyika pamoja,
Don't get tired of assembling together,
maana anasema mmoja asije akafanya mzito na shetani.
because he says, lest one is made difficult by the devil.
Baba yetu mwanzilishi hakuchoka,
Our father, the founder, never got tired.
watumishi waliopita hawakuchoka, mama yetu mwanzilishi hakuchoka.
The servant of God who passed on never got tired. Our founder mother never got tired.
Hata umuone anafunga macho injili yaendelea, hakuchoka mpaka mwisho.
You see her dozing when the gospel is on. She never got tired to the end.
Nasema mimi nasikiza mhubiri mimi nipate kuokoka.
She says, I'm listening to the preacher that I may be saved.
Nimemtembelea kule, anasema mimi nasikiza mhubiri nipate kuokoka.
One time he visited her. She says, I'm listening to the preacher that I may be saved.
Sasa washangaa ni kuokoka gani anatafuta huyu mama,
So you are surprised, what is she seeking for?
maana yeye ndiye mwanzilishi,
Because she is the founder.
lakini rohoni hajioni amefika, hajachoka bado, Hajasema imetosha.
But in her soul, she doesn't feel to have attained. She's not yet tired. She has not said it's enough.
Sasa mimi natafuta kuokoka.
She's saying, I'm seeking for salvation.
Tafuta kuokoka, kusikiza mtumishi wa Mungu atafuta kuokoka.
I'm seeking for salvation. Listening to the servant of God, I want to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaweza kuwa wewe umechoka maana hujafikia mema.
You may be tired because you haven't attended to good things.
Usichoke.
Don't get tired.
Bwana Yesu alisema atafutaye ataona
The Lord just said, whoever seeks will find, and whoever knocks shall be opened for.
na abishaye atafunguliwa. Haleluya.
Hallelujah.
Usichoke kubisha,
Don't get tired of knocking.
usichoke kutafuta, usichoke kuomba.
Don't get tired of seeking. Don't get tired of praying.
Maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because it said, you ask, you shall be given. Knock, it shall be opened for you. And seek, you shall find.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama una unyonge gani,
Whichever weakness you have in you, seek God.
tafuta Mungu. Yesu alikuja kuokoa wanyonge.
Jesus came to save the weak.
Kuna jambo wataka lakini haviwi,
You have a matter you want, but it doesn't happen to you.
tafuta kama Paulo alivyotafuta.
Seek, as Paul sought.
Kutaka nataka, lakini kuweza siwezi.
I truly will, but I'm not able.
Si mimi, nafsi yangu ni dhambi ya kaa ndani yangu.
It's no longer my soul, but the sin dwelling in me.
Akatafuta yeye Paulo, hata anaenda mbinguni anasema nafa lakini sijajua Kristo bado.
He sought Paul. He has gone to heaven saying, I'm passing on, but not yet known Christ as I ought to know him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawa askari mwema wa Bwana Yesu.
He was a very good soldier of the Lord Jesus.
Sisi nasi tuwe askari wazuri wa Bwana Yesu.
As to let's be good soldiers of the Lord Jesus.
Tumeandikwa na Bwana Yesu chini ya jua hapa tuitetee haki na amani.
We've been employed by the Lord Jesus. Under the sun here, we defend righteousness and peace.
Kila uovu tunaupinga kwa jina la Yesu.
All evil you oppose in the name of Jesus.
Kila ubaya tunaupinga kwa jina la Yesu.
All evil you oppose in the name of Jesus.
Tuwe askari wema tupingao mabaya.
Let's be good soldiers, opposing evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutavikwa taji
We'll be crowned
ya mema, maana tu askari wema.
for peace because you are good soldiers.
Haleluya.
Hallelujah.
Tu askari sisi, aliyetuajiri ni Bwana Yesu.
We are soldiers. The one who employed us is the Lord Jesus.
Tuitetee haki.
We defend righteousness.
Kila lisilo la haki wajitenga nalo,
All non-righteous, you separate yourself from it.
na kila asiyeenda kwa haki unajaribu kunena ya kumuokoa,
And whoever doesn't go by righteousness, you save him.
umuungi mkono na ananena ya kupotoka.
You don't join him and he's speaking ill.
Wewe huwa askari, si askari mzuri.
You're not a good soldier.
Unakaa na mtu ananung'unika tena wamuunga mkono, yeye ni kweli, kumbe alikufanya hivyo.
You are staying with one murmuring. And again, you're joining him. It's very true. He did that to that.
Wewe si askari mzuri, mbona unaunga mkono mabaya?
You are not a good soldier. Why are you joining evil?
Amen.
Amen.
Si askari mzuri.
You're not a good soldier.
Unaunga mkono shetani anapotosha mtu,
You're joining hands when the devil is captivating somebody
na wewe uliandikwa amani kwa wote.
and you are written to give peace to all.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafute kwa bidii kuwa na amani kwa wote.
Follow peace with all men.
Haya, huyo haneni ya amani unamuunga mkono.
Now, this one doesn't speak of peace, you join him.
Wewe si askari mwema.
You're not a good soldier.
Ndio maana waweza kuona unatafuta mema hayaji, maana hujakuwa askari mwema wa Bwana Yesu.
You can see you're finding good, they're not coming because you haven't become a good soldier of the Lord Jesus.
Penye masengenyo, badala ya kuisimamia kweli, kumwambia ndugu hiyo si kweli ndugu, hata kama ndugu amekukwaza, alikufanyiaje, wewe mtendee haki.
Where there's backbiting, instead of defending the right, telling our brother this is not right, even if our brother has offended you, whatever he has done to you, you do right to him.
Unaposema huyo changu au mema sitamtendea, unamwambia hivyo umeshiriki dhambi na umekuwa upande wa shetani.
Whenever you say that, I'll never do anything good to him, that you've partaken in sin and you become on the side of the devil, God will never be on your side.
Mungu hatakuwa upande wako ndugu. Akupende asikupende, ni askari gani anapendwa na mtu?
Whether he loves you or not, which soul is loved by anyone.
Mtu mubaya hapendi askari.
An evil person doesn't like the soldier.
Hata akiona polisi ndio yule huyo anatoroka.
When he sees the policeman, he runs away.
Lakini mtu aendaye katika njia ya haki, hata ukimwona amevaa crown unaenda tu, habari yako salamu.
But one going by righteousness, you see him with a crown, but you go to him and say hi to him.
Uogope nini?
Why should you fear?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona uko kweli wokovuni una bidii ya kuungama dhambi.
You can see truly you're there. In salvation, you are diligent to confess sin.
Unasema najaribu kupenda wa nyumbani mwangu lakini haviji.
You say you're trying to love your household people.
Kwa nini usivikwe taji kama wewe kweli ni askari mwema?
Why shouldn't you be crowned? If truly you're a good soldier.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli uaskari kweli, lakini upendeze aliyekuajiri.
Fine, you are a soldier truly, but you don't please the employer.
Kuna mahali wafika washiriki ya duniani,
There's a point you get and partake in the world stuff.
unakuwa upande wa wabaya ya shetani, unayaunga mkono tena unayashiriki.
You go to the side of those who are evil. You are joining that of the devil. And again, you are partaking them.
Ndio maana Bwana Yesu anashangaa, umekuwa askari wangu, mbona tena washiriki mabaya?
That's why the Lord is surprised. You've become a soldier truly. Why are you partaking in evil again?
Kienda kwa wenye fitina uko humo ndani,
When you go to those with gossip, you're joining them.
kienda kwa waongo uko humo ndani,
To those who are lying, you're joining them.
kienda kwa wazushi uko humo ndani.
To those who are causing fabrication, you go and join them.
Askari mbaya.
A very bad soldier.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tumeletwa mbele za Mungu wetu wa mwanzilishi huyu kujifunza ni yapi tuyafuate ili tuwe askari wema,
That's been brought before God, our God of the founder here, to learn what should we follow for us to be good soldiers
tupendeze Bwana wetu Yesu Kristo.
and please our Lord Jesus Christ.
Tusomee hiyo Timotheo hiyo,
Read for us Timothy
uanze 3 mpaka 5.
3 to 5.
Timotheo wa pili mlango wa pili 3-5.
2 Timothy 2, 3 to 5.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita apitaye katika shughuli zake, apitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. No man that warreth entangle himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. And if a man also strive for masteries, yet is he not crowned, except he strive lawfully.
Haleluya!
Hallelujah.
Askari mpaka ushiriki tabu,
As a soldier, you need to partake in hardship.
ndio utaona unasimama kwa baridi usiku kucha
That's why you see them standing the whole night in coldness, on the way.
barabarani, wanashiriki tabu ili usalama uweko katika nchi.
They are partaking in trouble for the security to be there in the nation.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini askari asiyetaka tabu anasema kuna baridi nyingi, kunanyesha, analala barabarani, wahalifu wanapita vu.
But a soldier who doesn't want trouble, he says it's so cold and raining. He's sleeping over. On the way, the rebels are passing by.
Si sawasawa na mwongofu.
It's according to the saved person.
Umeokoka lakini hutaki tabu,
You are saved, but you don't want hardship.
wataka maneno ya amani tu.
You want the things of peace only.
Dhiki ikija wasema ni Mungu gani huyu?
When tribulation comes, you question God.
Na Yesu alisema dhiki iko duniani, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
And Jesus said there's tribulation on earth. But encourage yourself, for I have overcome the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Askari mwema wa Bwana Yesu, dhiki ikija anasimama ngangari kumpinga shetani.
A good soldier of the Lord Jesus, when hardships come, he stands firm to oppose the devil.
Kwa kupigwa kwa Yesu nalipona.
Through the step of Jesus, I was healed.
Pepo umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil are defeated in the name of Jesus.
Haruhusu ubaya uingie, haruhusu shaka iingie.
He doesn't allow evil to come in. He doesn't allow doubt to come in.
Anajua sheria ya Bwana wake aliyemwajiri.
He knows the law of his Lord who employed him.
Alisema msishindwe na ubaya, mushinde ubaya kwa wema.
He said, don't be overcome by evil, but overcome evil with good.
Ubaya ukija,
When evil comes,
anatafuta jema, anawetia hapo ndani, maana umeandikwa uhakikishe amani iko
he's seeking for the good thing and place it there. Because it's written, you ensure peace is there.
na mema ndio yanatekelezwa kwako wewe na kwa jirani yako.
And good things are the only ones that are manifested to you and to your neighbor too.
Si useme ana shauri yake huyu.
Don't say upon him.
Wengine anashika urafiki na mtu maana anafaidika kwake.
Some are friends because he's benefiting from him.
Utaona mtu rafiki wa ndugu, maana anampa hiki na kile.
You see, one is a very friend to a neighbor because he's giving him some items.
Ndugu ameenda mabayani,
A brother's gone to evil.
anamuhepa,
He's avoiding him.
ana manyonge, hamwambii ile kweli.
He's weak. He doesn't tell him the truth. He's bankrupt.
Amefilisika, hamtafuti kwa nini amefilisika.
He doesn't seek for the bankruptcy.
Urafiki unaishi.
The friendship goes away.
Wewe si askari mzuri.
You're not a good soldier.
Askari wa kwa sababu ndugu ana mema tu.
A soldier because you have good things with you.
Leo amedhoofika, biashara yake si nzuri, si umfuate.
Today, the business is not good. You follow him.
Na hata unajua kosa lake, pengine aliteleza mabayani, unamuhepa sasa.
You know his transgression truly. Maybe he slipped over to evil. You are avoiding him now.
Askari mbaya wewe.
A very bad soldier.
Amen.
Hallelujah.
Shetani amepata nafasi, anaangamiza mtu.
The devil has got a chance to captivate one.
Ufanye bidii huyo angaa ajikokokani.
Be diligent this one to come back to salvation.
Tunaona mtu ananyamaza.
You'll see one will go quiet.
Alikuwa akipiga simu kila siku, amesikia ndugu ameingia mabayani hivi, ananyamaza, hana la kumshuhudia.
He was calling every day. He has had a brother has gone to evil, he keeps quiet. He doesn't even help him.
Askari mubaya.
A very bad soldier.
Ndio tumeokolewa na Bwana Yesu na tumeitwa na Bwana Yesu tuwe askari wema.
That's why we've been saved by the Lord Jesus and been called by the Lord Jesus to be good soldiers.
Ndio unaona hata wachezaji wale kweli amecheza amecheza, hata ametia goli,
That's why you see even the sports guys truly is playing. In fact, he has scored a goal, but it's off.
lakini amekuwa offside. Tia goli kweli, cheza vizuri kweli, lakini aliotea.
He has truly scored a goal, a very good goal, but he was off.
Tunaona bendera ya Lesman anasema hiyo alikuwa offside.
You see the flag raised. He was off.
Ni goli kweli, hata watu wameshangilia, yeah!
It's truly people have cheered up.
Hata wanashangilia ndugu wa ajabu,
In fact, they are cheering a very wonderful brother.
na kumbe hilo goli lilikuwa offside.
And yet he was offside.
Umetoa kweli zaka na dhabihu,
You've truly given tithe and all offerings.
hata washangilia nashukuru Mungu, kumbe umefanya offside, si vile Mungu alivyokuagiza.
In fact, you are cheerful and thanking God, yet you've done it offside. Not how God commands you.
Amen.
Amen.
Ndio utashangaa na baraka sizipate.
That's why you'll be surprised.
Kwa nini?
And I don't get blessings. Why?
Maana wacheza kweli lakini si halali.
Because you are playing truly, but not lawfully.
Si kwamba uchezi.
You are playing fine.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacheza kweli lakini si halali.
You are truly playing, but not lawfully.
Amani yako ni maana umekula umeshiba.
Your peace is at a time you've eaten to satisfaction.
Upungufu ukiweko nyumbani hakuna amani.
When shortages come, there's no peace.
Unacheza kweli lakini si halali.
You are playing truly, but not lawfully.
Tushangaa, na mimi mbona siingii kwa mema yale?
You'll be surprised. Why don't I attain those good things?
Maana huchezi kwa halali, wewe si askari mwema.
Because you don't play lawfully. You're not a good soldier.
Ndio mimi nilikuwa hapa
That's why I was here.
nashangaa, mara asma imerudi,
I'm surprised at times asthma is on and off.
naungama dhambi kila siku,
I confess sin every time.
lakini uchungu,
But bitterness,
roho isiyosamehe, isiyoachilia, manunguniko.
a heart that doesn't pardon, murmuring.
Hata watu wa Mungu wakashangaa, na huyu kijana bidii hii yote hii alionayo kwa kazi ya Mungu.
The men of God were surprised with me, this young man, all the diligence he has in the work of God.
Asubuhi yuko hapa, jioni anatoa kuchelewa, watu waende warudi, Rimba yuko hapa.
In the morning he's here. In the evening, he goes away late. People to go and come back, Rimba is still here.
Naambiwa wewe kaa hapa, maana wewe ni mwimbaji, tena wewe una kazi, kaa hapa.
I'm told you stay here because you are a song leader. And again, you are working here. Just stay here.
Kakaa hapa mimi mji huu, watu waende kuhubiri wanarudi, mimi niko hapa hapa.
I stayed in this home. People to go and evangelize. I'm right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya,
Fine.
tumefanya kazi,
We've done the work.
mchungaji aone labda sasa yaonekana kazi zimepungua,
The pastor of the Lord to feel now the work is less.
tumetoa kwa mkutano, kazi zimepungua.
After the crusade, the work is less.
Haya, enda angaa wiki mbili tatu ukapumzike huko.
Now go and rest for 2 or 3 weeks.
Ukienda huko
When you go there,
umeingia Jumamosi asubuhi,
in the Saturday morning you come in.
umehubiri,
You've preached.
hata umeaga watu Jumanne niko, maana uliambiwa angaa wiki tatu kapumzike.
In fact, you've told them on Tuesday you'll be there because you're told to rest maybe for 3 weeks.
Hiyo Jumatatu ya kwanza unangoja watu Jumanne umewaga wanakuja.
The first Monday, you're waiting for people to come on Tuesday.
Ikifika saa 3 simu inapigwa.
At 9, the phone call coming.
Ukiishika ni ndugu
Should you pick the call? It's a brother.
anasema halo, ongea na mchungaji hapa.
He's saying, hello. Okay, talk to the pastor of the Lord here.
Halo, Bwana asifiwe ndugu, uko wapi?
Hello. Praise God, brother. Where are you?
Niko huku nino.
I'm in this side.
Na anajua bwana yeye ndiye alisema enda huko.
And he knows very well. He's the one who sent me there.
Haya ndugu, na tunaomba uje.
Okay, brother, we ask you to come.
Saa hiyo hiyo mimi sina maneno mengi, sinungunungi mtu, mara mji huu mimi nimeuzoea mimi.
The same time, I don't proud. I don't murmur against anybody because I'm used to that.
Sina kwamba nikienda huko tutafaidika, nimezoea kukaa hapa.
I don't need to go out and benefit myself. I'm used to stay here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala napoambiwa enda, ndio siendi na tamaa kwamba ehe, hivi sasa angaa vile vitu watu wanawapata ndio na mimi nitapata sasa.
Whenever I'm told to go, I don't go with the desire now. Now, whatever people receive, I'll receive them now.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia njaa hapa ndani, na mimi angalau nikashuhudie watu yale niliyoyaona na niyasikiayo hapa kila siku.
I feel hunger in me. I too, to testify to people whatever I saw and whatever I hear here every day.
Natamani.
I desire.
Haleluya. Sasa nikiambiwa enda, niko mbio.
Hallelujah. When I was told go, I'm very much in a hurry.
Moyoni sioni huko nikapate sukari.
In my heart, I don't feel like getting sugar in that place.
Angaa watu nao natamani nishuhudie mtu.
No. I decide to testify to one.
Yesu anaponya asma na TB.
Jesus healed asthma and tuberculosis.
Hata ndio umekaa na watu Jumapili, ukisikiza huyu na huyu na huyu.
But you've stayed with people on Sunday, listening to this and this and this.
Unajua ukisikiza huyu na huyu na huyu, unasikia Mungu anazungumza na wewe.
When you listen to them, you feel God is talking to you.
Unapewa la kufundisha hao watu.
You're given something to teach them.
Waweza kuona unyonge una huyu mmoja, kumbe ni Mungu amekuletea huyu mmoja, lakini una wengi hapa ndani.
You can see weakness here. Maybe it's God who has brought this one, but the multitude is here.
Missionary alikuwa akasema huwezi kuhubiria watu ambao hujawaelewa, lakini unapokaa na watu umeelewa manyonge yao, ndio ukimwomba Mungu anakupa neno la kuwafaa.
Missionary used to say, you can't preach to people who don't understand them. But when you stay with them, you understand their weakness. That's when you pray to God, He'll give you the word to benefit them.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata unatamani Jumapili, Jumanne waje na Jumapili nyingine waje, unasikia umepewa maneno ya kuwa ndugu njoo, sina neno na mtu.
You desire for them to come on Tuesday. Then another Sunday they come. You feel you are given the word to speak to them. Brother, come. I don't argue.
Nawaambia vijana wanaokaa hapo Amani, ni nini pastor?
I tell the young man I'm going.
Hebu chukua bagi langu nipelekeni stage.
Just take me to the stage now.
Ni nini?
What is it?
Hakuna neno.
Okay, there's nothing wrong.
Nimeitwa huko.
I've been called back.
Najua mimi ni fundi.
I know I'm an artisan.
Kuna kazi imetokezea huko.
There's some work needed to be done here.
Na moyoni Mungu akanijalia sinunguniki.
And in my heart, God enabled me never to murmur.
Yeye aliyeniambia enda ndiye ameniambia rudi.
Him who told me to go is the one calling me back.
Sasa mimi nina lango hapo.
Now, do I have anything for me?
Aliyeniambia enda ukapumzike ndiye ameniambia rudi.
He told me to go and rest. It's the same person that called me to come back.
Nafunganya hata kitambaa siwachi.
I pack everything, even a handkerchief.
Nimeshuka hapa saa kama hii.
I've violated here such hours.
Kesho asubuhi naja.
In the morning I come here.
Maana jua saa hii ameenda nyumbani, naenda kwangu.
Because I know in the evening has gone home.
Haya, Bwana asifiwe baba. Bwana asifiwe sana.
Okay, praise God, Father.
Umekuja ndugu?
You've come, yes.
Nimekuja, nilipata simu yako. Oh.
I've come, I got your phone call.
Ambia simu iliyekuita ni nani?
He says, I'm not the one who called you.
Hao watu wako, hao mafundi wako ndio walikuita.
Your artisans here are the ones who call you.
Enda waone wako huko nje.
Okay, go and meet them.
Wanapiga mija.
They are whistling and whistling.
Haya, nasikia mliniita.
Okay, I've heard that you called me.
Sema hapana.
He says, yes.
Kiongozi alipita pale akaona bati limeoza.
The leader passed by this place and saw an iron sheet rotten.
Akatuuliza, sasa mbona bati limeoza ndugu na mko hapa?
He asked us, why this iron sheet rotten and you are here?
Na mlifanya kazi Mgoya na HZD na wapi na kila mahali.
You worked in Mgoya, EPZ, and wherever you did. Okay.
Tukamwambia sisi mkubwa hayuko.
We told him the mystery is not there.
Tutafanyaje kazi na mkubwa hayuko?
How will you work without the foreman?
Haleluya!
Hallelujah.
Mkubwa hayuko tena.
The foreman is not there.
Watu waliofanya kazi Mgoya na HZD, sijui na kwa Mapateli na kwa Rama na kwa Ramadhani, ujuzi wote, lakini ujuzi wa kung'oa bati hakuna.
People who worked in Mgoya and EPZ, I don't in hotels, and even in companies and all those places. All the knowledge, but you're not able to remove this rotten iron sheet.
Mpaka kuwe na kiongozi wa kazi.
It's until the foreman comes.
Amen. Haya, leteni nyundo tu, pandeni juu.
Hallelujah. Okay, bring the hammer. Go up.
Nikajua hata si kiongozi.
I knew it's not the leader.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yote Bwana akanijalia kuyaona na kuvumilia.
All that, the Lord enabled me to see them and persevere in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wataka mteremko tu, watu wakupende tu, wakwambie ni ndugu mzuri.
You only want sloppy things, people to love you and tell you a good brother,
Askari mwema mpaka acheze vizuri mchezo
a good soldier, is until he plays well the game.
ndio avikwe taji.
That's when he'll be crowned.
Wataka kuokoka, lakini wataka maneno rahisi, magumu hutaki.
You want to be saved, but you want very cheap things. You don't want difficulties.
Haleluya.
Hallelujah.
Shangaa ni nini?
You're surprised towards the rate.
Huyo ameenda huko, wanaona huyo ataenda kufaidika huko, na wao ndio wanatumwa kuhubiri.
Okay, this one has gone this side. Maybe he'll benefit from there. And they are the ones who are sent to preach.
Mimi nakaa hapa, nimeambiwa angaa leo enda ukapumzike.
I stay here. I've been told to go and rest.
Haya, mimi nafunganya naja mimi.
I pack and come.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tukawa sote hapa
We were together here.
mpaka leo bado tunapiga makofi sote.
Even today, you are still clapping, all of us.
Amen.
Amen.
Mtu huko lakini hutaki kulaumika, hutaki kurudiwa, hutaki kufundishwa kwa kukemewa.
When you are there, but you don't want to be blamed. You don't want to be reproved. You don't want to be taught and be rebuked.
Wewe si askari mzuri.
You are not a good soldier.
Nataka mhubiri akufuate wewe unavyotaka.
You want a preacher to follow you how you feel.
Mhubiri akionya, akikemea, asema
When a preacher is warning or you say no.
Oh.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Alituma wengine mitume na manabii na wainjilisti na Na walimu na maonyo, mwili wa Kristo ukamilika.
He sent some to be apostles and some to be the prophets and some evangelists and some teachers and some visions, so that the body of Christ may be perfected, lest you are childish anymore, being tossed all over,
Tusiwe tena watoto wadogo tukitupwa huku na huku, tufikie utimilifu wa imani wa kumjua sana mwana wa Mungu.
that we attain the fulfillment of faith, of knowing so much the Son of God.
Shetani ajapo tuna maarifa yote, maana tulisikiza mwalimu
Whenever the devil comes, you have all the prudence with that, because you've listened to the teacher and the warnings.
na maonyo. Ndio maana hatukosi kuja kila wakati.
That's why you don't fail coming every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Je, wewe ni askari mwema au unafika mahali unaingia kwa ya duniani?
Are you a good soldier? Maybe you get to a point and involve yourself with the world.
Mara uchungu, mara pendo, mara umekuwa ndugu, mara umekuwa giza, mara amani, mara vita.
At times bitterness, at times love. At times a brother, at times darkness. At times peace, at times battle.
Roho wa Mungu hakae mahali kama hapo.
The Spirit of God will never abide in that place.
Mahali kwenye vita na ugomvi na makelele na ghadhabu, Mungu anasema hayo yatoke kwenu.
Where there's wrath, clamor, and insults, God says this should not be seen in you.
Kila mmoja afanye bidii kunena maneno ya kutia amani mwenye kuhitaji,
Everyone to be diligent, speaking words of peace to one who needs.
popote ukaapo na ushindapo.
Wherever you stay, a good soldier
Askari mwema bidii yake ni aone mwananchi yuko salama.
is diligent is to see the citizen being saved.
Wewe ni askari gani mwema wewe?
How good are you as a soldier?
Ukikaa mahali una maneno ya kutia uchungu, ya fitina, ya kumfanya mwingine hata adharau mtu ambaye hata hana ubaya na yeye.
Staying in a place and putting bitterness and discord and making one to despise one who is not evil to him.
Umejaa uchungu moyoni,
You are full of bitterness in your soul.
badala ya kutafuta kupona unaeneza maneno humu
Instead of seeking for healing, you are spreading issues here,
kufanya wengine wasiwe salama.
making many not to be safe.
Wewe si askari mwema.
You are not a good soldier.
Haleluya.
Hallelujah.
Askari wetu ameandikwa utumishi kwa wote.
But they are employed to serve all.
Lengo ni kutia amani katika nchi.
The idea is to put peace to all.
Na Mkristo naye umeokolewa,
And a Christian too, you are saved,
uwe barua ya Kristo Yesu, udhihirishe wokovu wa Bwana Yesu, udhihirishe pendo la Mungu kwa watu wote.
be a letter of Christ Jesus, showing the salvation of the Lord Jesus, and show the love of God to all people.
Mahali hakuna ya kupenda, wewe upende, watu wamtukuze Mungu.
Where there's nothing to love, you go ahead and love people to glorify God.
Vile ametukanwa baba yule, kweli yule ameokoka, yule kweli ana Kristo Yesu.
The way he has been insulted, that father, truly that man is saved. Truly he has Christ in him.
Maana kama ni mtu wa dunia, kungeanguka vita hapa, mtu akutukanie mamako, tena wewe usiseme kitu, akutukanie mkeo, tena wewe usifanye vita.
Because if it could be a Gentile, war would have sprung up here, want to insult your mother, then you don't respond back. He insults your wife, then you go quiet. How?
Yule mtu ana Mungu.
That man has God in him.
Askari mwema wewe.
A good soldier, that is.
Haleluya.
Hallelujah.
Askari mwema wewe.
A good soldier, that is.
Lakini mwongofu unakuwa macho mekundu.
But a sad person with red eyes, I ask you, what have you told me?
Na kuuliza umeniambiaje? Tulikuwa tukienda hii gari miaka hiyo, tunaenda Kobosi wapi, tumeingia basi Nairobi, inaitwa Lari.
We used to go to this side. Back in the years, we used to go to Kobos. We've alighted, we boarded a bus in Nairobi.
Fika Nakuru, natoka kwenda kujisaidia, kumejaa abiria ndii, nao wanangoja lari wapande.
To Nakuru, we go and relieve ourselves. The passengers are very many. They are also waiting for the vehicle to board.
Haya, umeondoka umeenda, wewe umepandia kutoka Nairobi, ukija mwenzako ameketi hapo na amepandia Nakuru.
Okay, you've gone. You boarded from Nairobi. When you come back, somebody is sitting and they boarded from Nakuru.
Wengine ni wangwana, ukimwambia mimi tikiti yangu ndio hii, nimetoka Nairobi, tikiti chako hiki, anainuka tayari.
Some are very noble when you tell him, this is my ticket. I've come from Nairobi, yes.
Mwingine ni ngangari, nasema wewe kama ni abiria na mimi ni abiria.
He goes, one is very strong. He tells, if you're a passenger, I'm a passenger too.
Ndio ni kweli ni abiria, lakini mimi nimetoka Nairobi.
Fine, you are a passenger, but I came from Nairobi.
Wewe si umepandia hapa, nakwambia mimi nami ni abiria.
You've boarded from here. I tell you, I'm also a passenger.
Nikaona mmoja anasema, we utanijua mimi naitwa nani?
I saw one saying, now, you know my name now.
Amen.
Amen. I was surprised with him.
Nikamshangaa pastor huyu. Anasema, we mama we, unanijua mimi ni nani?
He says, you, do you know who am I?
Mama akaja, sijui.
The mother said, I don't know.
Basi utanijua leo.
Now you'll know me today.
Aliondoka basi na yaishe.
He left that place, let it come to an end.
Haya, kesho utaenda kusema unaenda uinjilisti wa nyumba kwa nyumba.
Now tomorrow, you'll go and say you're evangelizing to houses and get to someone you folded your shirt for.
Ufike kwa mtu kama huyu uliyemkunjia shati. Maana unasema kuokoka ni rohoni, lakini mtu hawezi kunichezea.
Because you say you only saved your soul, but one can't play around with you.
Roho ndio imeokoka, lakini mwili bado.
It's only the soul that is saved, but the body is not yet saved.
Uongo. Roho ikiokoka hata mwili umeokoka.
That's a lie. When the soul is saved, even the body is also saved.
Maana roho ndiye uzima wa mwili.
Because it is the spirit that quickens the body.
Nikamshangaa, ni mhubiri wa zamani, ana majina mawili, anasema mimi naitwa lakini leo utajua.
I was surprised, and he's a very old preacher. He had two names. He says, you'll know me today.
Sasa anataja lile la kienyeji lile,
Now he has that habit in him.
si lile la kuokoka.
Not that of salvation.
Amen.
Amen.
Mama akaondoka, ni basi na yaishe yaende.
The mother left very, let it come to an end.
Haleluya.
Hallelujah.
Askari mubaya huyu.
A very bad soldier.
Kesho tutaenda kushuhudia wenyewe huko Yesu anaokoa.
Tomorrow we'll go testifying to villages. Jesus saves. When she looks around, that's the one who folds the shirt for me.
Akiangalia, si yule mtu aliyenikunjia shati huyu. Yesu gani anaokoa huyu?
Which Jesus saves.
Uongo mtupu.
That's a lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. No man that warreth entangle himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. And if a man also strive for masteries, yet is he not crowned, except he strives lawfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu akishindana katika mchezo wowote ule, uvipi taji?
Even if one is competing in any sport,
Maana umecheza, maana umekimbia mbio, maana umecheza mpira, hata umetia goli, lakini linachunguzwa kwanza.
you're not crowned because you've played, because you've ran fast, because you've played till you've scored a goal, but it needs to be said, is it truly lawful?
Je, ni goli la halali? Haleluya.
Hallelujah.
Umegonga mwingine, umemtia mieleka tena ndio kafunga, unaambiwa hapana, kuna faulu hapo.
You've hit, you've wrestled one down, then you scored. There's a fall here.
Haleluya.
Hallelujah.
Limeingia kweli kule, lakini hapo umefanya faulu,
You've truly scored, but there's a fall here.
kuna mwingine umemuumiza.
There's one you've injured.
Si kule kupigiana goli tu, kutafuta kufunga tena.
Not just scoring the goal, seeking to score.
Huo mchezo ucheze kwa halali.
Fine, again the game, you played lawfully.
Kwa sababu mimi nimehubiri miaka yote, sioni mbele wala nyuma.
You say, I've preached all years, I don't see anything with me.
Hata unakosa uaminifu wa kazi ya Mungu.
In fact, you are lacking honesty in the work of God.
Watu wanabarikiwa, mimi sibarikiwi.
People are blessed, I'm not blessed.
Kwani wewe wacheza mchezo kwa halali?
Do you play lawfully?
Haleluya.
Hallelujah.
Huo mchezo waucheza kwa halali kweli?
That game, are you playing lawfully truly?
Si kule kuhubiri tu, lakini je, unafanya hiyo kazi kwa halali,
Not just preaching, but are you doing that work lawfully?
kwa uaminifu?
With faithfulness?
Nia yako ni watu waokolewe.
Is your mind people to be saved?
Hata ukiambiwa enda huku kukoje kukoje, wewe lako una njaa ya watu waokoke.
When you are told, go this side, however it is, you are hungry for people to be saved.
Lakini ukiambiwa wewe unaenda mahali fulani, kinachotangulia tayari ni je, huko kuna mtu wa kunifaa huko kweli?
But should you be told you are going to a certain place, first of all, you figure the place. Is there anyone to save me there truly?
Wacheza kweli mpira, lakini si kwa halali.
You are playing the game truly, but not lawfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeona waenda huku, kinachotangulia moyoni mwako ni nini?
Fine, you've seen you are going there. What comes to your heart? What is it?
Je, ni amani kwamba unaenda mahali kuna neno la Mungu watu waokoke?
Is it peace that you are going at a place for people to be saved?
Au kinachotangulia, je, huko kuna mtu mwenye uzito wa kunifaa huko kweli?
Oh, what comes first? There where I'm going. Is there anyone with the capacity to benefit me truly there?
Je, ndugu, ulikuwa huko kukoje huko?
Brother, were you there? How is it?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi wewe si askari mwema.
Now you are not a good soldier.
Nahubiri kweli, lakini nia yako si watu waokolewe.
You are truly preaching, but your mind is not for people to be saved.
Ye Paulo akasema wengine wanahubiri kwa fitina, wengine kwa husuda, si kwa nia njema, ya wengine waokolewe.
That's what Paul said. Some are preaching through discord, some through envy, not with a good mind, for some to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa kinachotangulia nia ni nini?
What comes first in your mind?
Mwajiri wetu ni Bwana Yesu.
Our employer is the Lord Jesus.
Watu ni wawili watatu, unawafundisha kama ni 100.
Whether people are two or three, you teach them as if they are 100 in number.
Unaambiwa hapa kuna wengine hawaji.
You are told here, there are some who don't come.
Unachukua mshirika ndugu, unamwambia nitembeze kwa wale ambao hawaji kanisani.
You take a follower brother. You tell him, let's visit them who don't come to church.
Unawatembelea hodi huku.
You visit them and knock in their places.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mbona hamuonekani? Shida gani iko?
Why you not seen? Which problem is there?
Wengine walinungunika mahali, wale walikwazika mahali.
Maybe they murmured somewhere. Maybe they offended somewhere.
Askari mwema anatafuta kondoo zilizopotea.
A good soldier will seek the lost sheep.
Amekula nini, amekula nini.
Whatever he has eaten and eaten.
Amen.
Amen.
Lakini ukiambiwa enda huku, kinachotangulia, je, kanisa hilo lina watu wenye nguvu
But whenever you're told go this side, what comes first is that church. Are there people with the capacity there
wa kunitimizia haja zangu hizi?
to fulfill my desires here?
Basi utahubiri na nguvu zote hata utoke majasho, lakini Mungu ameweka ronge.
Now, you'll preach and sweat, but God has marked you wrong.
Haleluya!
Hallelujah.
Utahubiri hata utoke majasho, watu wakushangae, lakini Mungu hashangai.
You will preach and even sweat later. People to be surprised with you, but God is not surprised with you.
Watu watakushangaa, tumepata mhubiri wa ajabu, maana anahubiri mpaka majasho yanatoka,
People will be surprised with you. We've got a wonderful preacher because he's preaching and sweating at the same time.
lakini Mungu hashangai.
But God is so surprised.
Anasema huyu anatafuta vyake, huyu anajihubiri yeye, mumshangae yeye kwamba amezidi wengine, anahubiri kwa nguvu nyingi ili msimsahau anapotoka hapo.
He said, this one is seeking for his own. He's preaching about himself. You get to wonder with him that he surpassed many. He's preaching with a lot of energy. For you not to forget him when you leave this place.
Anahubiri hivyo kwa nguvu nyingi, lakini akili zake,
Is preaching strongly but with his own mind.
bidii yake ni kufunika wale wengine wasionekane ni kitu.
His diligence for the rest of the preachers not to be seen to be anything.
Shangai, Mungu anasema shangai nini, lakini mimi sishangai.
God says, you be surprised, I'm not surprised.
Mungu anaona mengi.
God is seeing so many things.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata watu wanasema, pastor, umekuja kuniokoa mimi.
People say, Pastor, you've come to save me.
Mimi huwaona wengi wanasema ile injili umehubiri leo hapa, asante kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu kukutuma.
Truly, we normally say, he said, the gospel you preach today. Thank you for the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, sending you here.
Haya ni yapi?
Now, what is it?
Maana hayo umesema kweli umetumwa kwa ajili yangu.
Because whatever you've ministered, truly you've been saved because of me.
Haya ni yapi?
Now, what is it?
Kwanza nimefahamu ya kwamba hata sioni mema, maana kweli ni laana ya kwa babangu.
First of all, I've discerned that I don't see anything good because it is a curse from my father.
Alafu mimi namuuliza, tangu uokoke uombewe toba mpaka leo, wahubiri wamekuja hapa na kurudi, hii dhambi hujaungama?
Then I ask him, from the time you are saved and being prayed repentance today, preachers have come to this place. Haven't you confessed this sin?
Anasema nimeungama, lakini wewe vile umenena hapa hakuna mwenye amenena kama wewe.
He says, I've confessed, but the way you've ministered, there's no one who has ministered like you.
Najua anataka nianguke,
I know he wants me to backslide
niseme kumbe wahubiri hawafanyi kazi,
and say, so preachers are not working here.
nijione mimi niko wa pekee, najua kufundisha mno.
I feel I'm so special. I know teaching much.
Haleluya!
Hallelujah.
Utoke pale uone hata unawaambia pigeni simu kwa wazee kwamba huyo mtu amtaka hapa umregeshe hapa mtumishi
You leave that place feeling, in fact, telling them, call the elders that we still need that preacher here. Return him here.
wako.
They are there.
Pigeni simu, semeni huyu pastor hapa amefanya kazi nzuri sana.
Call him, call him. Say, this preacher is doing very well.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona unaambiwa toka hapa enda mahali pengine, Mungu ameona karama yako imetosha.
If you are told to move to another location, God has seen your gift is enough.
Ukizidi hapo utaharibu.
Should you go beyond, you'll spoil it.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule uliyetumwa kwake kwa karama yako hiyo ameokoka.
The one you are sent to him through your gift has been saved.
Wengine wanataka karama nyingine, lakini unapigania, pigeni simu
Some need other gifts. But you're fighting, call him
mseme huyu ameokoa wengi hapa.
and say, this one has saved so many here.
Utawekwa hapo kweli, lakini utaona yule roho aliyekuongoza yuko tena.
He'll truly be left there. But you see the spirit that guided you is no longer with you.
Umebaki wewe sasa na akili zako sasa na ujuzi wako sasa.
You've remained as a person now, with your own understanding and with your own knowledge.
Haleluya!
Hallelujah.
Muwe askari wema, ndio mtavikwa taji ya baraka ya uzima.
You should be good soldiers. That's when you be crowned for blessings and to life, because you're confessing sin without shame.
Maana waungama dhambi huoni haya, naungama kutoka chini ya moyo wako.
You confess from the bottom of your heart.
Lakini umekaa na mhubiri wanena yako ya ndani, lakini unashaka huyu sijui mume wangu atajua, sijui mke wangu, sijui naye huyu ni kama wale wa kunena maneno ya watu.
But you've sat with a preacher, you are speaking your own, but you are doubtful. I don't know whether truly whether my husband will know. Maybe, maybe he'll share my stuff outside.
Basi wewe ni askari mubaya, unashaka na mtu tena umeenda kutoa sadaka kwake.
Now you are a bad soldier. You are doubtful with one, and again you are going to offer to him.
Na Biblia inasema unapoenda kutoa sadaka zako, kwanza patana na huyo mtu,
And the Bible says, whenever agree with one first before you offer.
kama mmekosana, kabla hamjaenda kotini, kupatana na mshtaki wako kwanza.
If you disagree, before you go, agree first.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kuona na bidii kuungama dhambi,
That's why you can see you're diligent to confess sin.
lakini waenda kweli, lakini unashaka
But you are going with doubt with you.
na huyu kweli, haya yangu,
And this one truly my staff.
huyu yangu, unashaka na mtu.
You are doubtful with one.
Ni heri usinene yako utoke hapo.
It's better you leave that place.
Haleluya!
Hallelujah.
Waenda lakini unajihadhari.
You are going but cautious.
Unapiga mbio kweli,
You are racing truly,
lakini taji hutapata.
but you won't get the crown.
Hata atakuombea kweli, lakini kesho watega sikio, sijui nitayasikia wapi.
He'll pray for you truly, but tomorrow you are paying attention. I don't know where will I hear them speak.
Basi hamkupatana.
So you never agree.
Kinasema wawili mkipatana hapa duniani mkiomba lolote, ulikuwa kweli na huyu mhubiri, lakini ndani ya moyo mlikuwa hampatani.
It says, two, when you meet on earth and pray for anything, you are together, but in your heart you are separated.
Wewe uko kando na yeye yuko kando, maana unashaka naye.
He is very far from you because you are doubtful with him.
Ndio utakaa hata akuombee, lakini utaona matokeo hamna, maana ulilazimika kumsikiza tu, hata aombe, lakini ndani unashaka, huna nia moja, huna kupatana naye, utapata kitu, maana wewe ni askari mubaya.
That's why he'll pray for you, but no result. Because you are just paying attention to him till he prays, but in your heart you are doubtful. You don't have anyone mind. You don't agree with him. You won't get anything. Because you are a bad soldier.
Unacheza kweli mchezo, lakini taji hutavikwa, maana mchezo huuchezi vizuri.
You are truly playing the game, but you won't be crowned because you don't play lawfully.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tumuombeni Mungu atujalie kuwa askari wema, askari wa Bwana Yesu.
That's why let's pray to God to enable us to be good soldiers. The soldiers of the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nakwambia mwingine ana bidii sana hata kufundisha, lakini kwa tamaa zake.
That's why one is so diligent, even teaching, but with his own lust.
Haleluya!
Hallelujah.
Tamaa zake.
For his own lust.
Upone umkumbuke yeye, si ashukuru Yesu.
Be healed and remember him. Not him to thank Jesus.
Mimi hata leo wengine wanasema tuoniombee na shida hii,
Even today, some say, pray for me, I have this problem with me.
kesho wamsikia, nashukuru kwa maombi, shida ile iliondoka, nimekutumia shukurani, nashukuru sana.
Tomorrow you hear him. We are grateful for the prayers. The problem went away.
Ni nini?
I've sent something for you here.
Hiyo nashukuru sana maana uliomba nikapona.
I'm so grateful because you prayed and then I was healed.
Kwa hivyo hiyo ni kitu kidogo, shukurani tu, angaa unywe maji.
So that's my thanksgiving. You drink some water.
Hata simwambii mimi hiyo kitu, naandika shukurani.
I don't tell you. If I write it as thanksgiving.
Ashukuriwe ni Mungu, si mimi.
They want to be thanked is God, not me.
Amen.
Amen.
Hayo ni asante yangu tu, maana uliponiombea nilipona.
Okay, that's my gratitude because I'm healed.
Hii ni shukurani.
That's thanksgiving.
Shukurani haipewi mhubiri, napewa Mungu.
It's not given to the preacher, but God.
Mimi peni hilo sili.
I don't spend that.
Unaitwa nani ndugu dada?
Whom are you called, brother?
Naitwa Yohana wa Karisa.
I'm called John Karisa.
Ninaandika Yohana wa Karisa shukurani,
I noted Karisa thanksgiving.
maana aliyemponya ni Bwana Yesu, si mimi.
Because whoever healed him is the Lord Jesus, not me.
Amen.
Amen.
Asiposema hiyo angaa ni soda unywe maji, anasema anashukuru sana pastor, ndio nimekutumia kitu kidogo, maana nashukuru sana uliniombea nikapona.
If he doesn't say there's a soda, he says, I'm so grateful, Pastor. Doesn't, I've sent you something.
Oh, sasa nashukuru sana maana kwa maombi yako ni kweli nimeokoka.
Okay, so I'm so thankful because through your prayers I'm saved.
Kwa hivyo hiyo ni kitu kidogo.
So that's something for you.
Basi naandika shukurani mimi
Okay, that is it. I noted thanksgiving
ya kazi wa Karisa,
for Karisa's work.
maana aliyeponya si Rimba, ni Yesu.
Because whoever heals is Jesus, not me.
Mnaweza kuwa mnakula hela ambazo si haki mkule.
You may be spending what's not right for you.
Muwe macho wahubiri.
You should be very watchful.
Mtu amwambie hiyo ni asante yangu maana uliniombea nikapona.
One, to say this is my thanksgiving because you prayed for me.
Asante zinapewa wa Mungu,
Thanks are given to God.
ndio utazuia baraka nyingi.
That's when you'll hinder so many blessings.
Unakula visivyofaa.
You are eating what's not right for you to eat.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana wewe ni askari mbaya, unakula hongo.
Because you're a bad soldier. You are being bribed.
Ja Mungu unavila wewe.
That of God, you spend it.
Natakana viingie kwa mfuko wa Mungu.
And they are supposed to be given to the bag of God.
Unavila wewe.
You are spending it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mjihadhari.
Be watchful.
Muwe macho.
Be very careful.
Muwe askari wema ili muvikwe taji ya baraka na mema.
Be good soldiers, so that you may be crowned to blessings and goodness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed,
Hilo nalo mjue hilo.
you should know that too.
Tusomee tena hapo hapo, ni pazuri sana.
Read for us again the same.
Ndio tumalize na Waefeso.
Then we'll wind up with Ephesians.
Tuende kwa maombi.
We go for prayers.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. No man that warreth entangle himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. And if a man also strive for masteries, yet is he not crowned, except he strive lawfully.
Amen.
Amen.
Mtu akishindana katika inaitwa machezo.
When one is competing, it's called a game.
Mimi sisahihishi, iliandikwa hivyo. Na hiyo yako yasema machezo pia.
I don't correct
Machezo.
any game.
Tusome hivyo hivyo maana ndivyo. Hata changu kinasema hivyo. Mtu akishindana katika machezo, si mchezo, machezo.
Even mine say that way. Not a game, but games.
Na machezo hayo yote yawe mingi yawe machache, lakini unayacheza, lakini huyachezi kwa halali.
And all those games, however they are, but you don't play lawfully.
Watoa zaka lakini si kwa halali.
You are offering tithe, but not lawfully.
Watoa maana umekula vizuri, mipango yako imekaa vizuri,
You are offering because you planned well.
zile sauti za Mungu unazikeuka.
You are boycotting the voices of God.
Tena utarudi useme mimi sikosi kutoa zaka kila mwezi, na sioni njia zangu za fanikiwa.
And again you'll come and say, I don't fail giving my tithe every month. And my ways are not prosperous.
Ndio wacheza kweli machezo ya kutoa zaka, lakini je, wayacheza halali?
Fine. You are truly playing to offer a tithe. But are you doing lawfully?
Walenga lile goli lililowekwa, au unakuwa offside ndio unafunga?
Are you targeting the goal set? Or maybe you are offside. That's when you are scoring.
Maana badala ya unga iko hapo na hii.
Because the bell of lies here.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati umezongwa na mambo na Mungu azungumuze, unasikii, hujisikii uko salama.
At a time you are depressed and burdened, and God to talk to you, you don't feel yourself.
Lakini wakati mambo yote yako sawa, ndio cha Mungu kiko wapi sasa?
But at a time you've planned everything, that's when you give something to God.
Wakati ugumu uko tayari utengeneze hali zako ziwe salama kwanza.
At a time there's hardship, you are ready to amend and prepare stuff first.
Uko tayari kuteguka,
You're not ready to dislocate.
unajitetea usiteguke.
You are defending yourself not to dislocate.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yakobo akaambiwa,
That's why Jacob was told.
akasema sikuachi.
He said, I'll never leave you.
Hata Yakobo ameteguka mguu, lakini ameendelea kushikilia, malaika amemshika.
Even Jacob had dislocated, but he's still holding.
Anasema sikuachi mpaka unibariki.
He says, I'll never leave you.
Hata ameteguka, lakini anacheza hivyo hivyo.
He has dislocated, but he's still playing the same way.
Deni liko, lakini unatumikia Mungu hivyo.
There's a debt, but you're serving God all the same.
Amen.
Amen.
Mtoto yuko nyumbani, lakini ile kidogo ya fee Mungu anasema nitolee.
God says the little you have as school fees you offer to him, and you do that way.
Na ufanye hivyo. Umekubali kuteguka.
You've agreed to dislocate
Hata mwana akae nyumbani wiki moja, lakini umetenda la Mungu.
the child to stay at home for 1 week.
Huko ndio kuteguka huko.
That way, it's called dislocation.
Lako lichelewe, lakini umetii la Mungu, umeteguka.
You was too late, but you've obeyed of God, you've dislocated that way.
Utapewa jina jipya kama Yakobo.
You'll be given a new name like Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema sikuachi mpaka unibariki.
He said, I'll never leave you until you bless me.
Hata ameteguka mguu anasema sikuachi vivyo.
He has dislocated, but I'll never leave you.
Huku mguu umeumia, lakini anasema sikuachi tu.
The same time, limping, but I'll never leave you.
Akaambiwa haya, nimejua unapenda Mungu.
He was told, I know that you love God.
Akapewa jina jipya.
He was given a new name.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawa askari mwema.
He was a good soldier then.
Akacheza machezo vizuri.
He played the games well.
Akapewa jina jipya huyo.
Then he was given a new name.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio weza kushangaa niko kanisani.
Does it? You may be surprised I'm in church.
Mbona ule wema ni kama Zakayo.
It's like Zacchaeus.
Hakosi mikutano, kila ibada za Yesu anaenda.
He doesn't fail to go to gatherings. Every gathering of Jesus he goes.
Lakini chuo kinasema alishangaa Yesu ni mtu wa aina gani.
But the Bible says he was surprised the type of a man Jesus is.
Alikuwa akishangaa huyu Yesu ni mtu wa aina gani.
He used to be surprised with Jesus.
Na si kwamba anakosa mikutano, lakini amejaa umati wa watu unamzuia.
And not that he fails to go to the gatherings, but the crowd is hindering him.
Umati wa watu ulikuwa umemfunga, haoni Yesu.
The crowd or the multitude. And hindering him, blocking not to see Jesus.
Umati wa watu ni mambo ya dunia hii, uchungu wa dunia hii, mambo ya mwilini.
This is about the world stuff, bitterness of this world, about the carnal stuff.
Amen.
Amen.
Amejaa kimwili,
It's full of carnal affairs.
kimemzuia kutenda la Mungu.
It has hindered him to do that of God.
Yesu hafanyi kazi mahali umejaa kimwili, una utu wa kale, umejaa uchungu na mke mwenzako na mama vyala na wifi.
Jesus does work at a point of full of the carnal. You have the old man with you. You are full of bitterness towards your co-wife and your mother-in-law and maybe the sister-in-laws.
Hayo ni mambo, ni umati huo.
That is the multitude.
Ijapo wakaa kwa mikutano ya Bwana Yesu, kama mikutano kama hii, utasikia watu wanabarikiwa kule na wanapona kule, lakini huu umati Yesu haji kwenye umati.
Though you abide in the gathering of Jesus, like this one here, you hear people blessed here and they're healed this side, but this Multitude, Jesus doesn't come to a multitude.
Amen.
Amen.
Umejaa maneno ya kibinadamu, uchungu.
You are full of human issues, bitterness.
Umati umekuziba huoni Yesu.
The multitude has hindered you not to see Jesus.
Akasema kutoka sasa,
He said from now,
akaambiwa Bwana Yesu atapita na njia hii aende Weybridge huko Samburu.
he was told the Lord Jesus will be passing by this way to Weybridge.
Atapita na njia hii ya Mariakani aende Samburu.
He'll be passing by this way, along Mariakani to Samburu.
Si kwamba ni njia geni,
Not that it's a strange way to him.
anafundishwa hiyo njia kila siku.
He is taught that way every day.
Akasema siku nyingi kwa hizo njia Yesu apitiazo, mimi huwa najificha ficha, mimi nitapanda juu.
He said for so many days, the way Jesus follow, I normally hide myself. I'll go up a tree.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna njia Yesu pitia hata kama iko wapi, za kutubu dhambi kamili,
There's a way Jesus follows to repent sin perfectly
za kutoa jinsi Mungu anavyokuagiza kwa sauti yake.
and offering as God commands you to offer.
Upande mikuyu hiyo.
You go up the sycamore tree.
Mkuyu ni jambo gumu, yale unayotishwa na shetani kwamba ukinena jambo hili utakuwa umejifedhehesha na wewe.
A sycamore tree is something difficult. What you are scared by the devil, that should you speak this, that way you've dismayed yourself.
Mtu kama wewe na heshima zako ukae useme shemegi au jirani nilifanya hivi, huo ni mkuyu.
A person like you with your title, you sit down and say, in-law, or maybe neighbor, you did this to me. That's a sycamore tree.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini upande mpaka juu,
But you go up to the top.
Yesu atakuona huko, atakwambia teremka.
Jesus will say you. He'll tell you, come down.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umetoka vichakani umeenda juu,
Because you come from the bush up the tree.
lakini waungama huku waona aibu, umejificha humo, unachagua yale ya kuneneka, mengine vichakani.
But you are confessing with shame, hiding yourself. You are choosing and sorting your counseling.
Haleluya!
Hallelujah.
Zakayo akapanda juu.
Zacchaeus went up the tree.
Kama ni kuanguka nianguke, kama ni kufilisika nifilisike, kama ni aibu na nishike, nimechelewa siku nyingi.
If it means falling down, let me fall down. If it means bankrupt, let me go bankrupt. If it's shame, let it come upon me. I've delayed for so many days.
Akawa askari mwema.
He became a good soldier.
Yesu akaja nyumbani kwake.
Jesus came to his home.
Haleluya!
Hallelujah.
Akamwambia, wataka nini Zakayo?
He told me, Zacchaeus, what do you want?
Mimi nilikuwa mnyang'anyi, yeyote niliyemnyang'anya nitamlipa maradufu.
I was a robber. Those I robbed from, I'll pay them back doubly.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaokolewa alipokubali kuwa askari mwema.
He was saved when he agreed to be a good soldier.
Muwe askari wema, taji iko tayari.
Be good soldiers. The crown is ready.
Mungu anataka tuvike taji ya baraka, ya amani.
God wants to crown us for peace and blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Muwe watu wachezao machezo kwa njia ya halali, kupenda mke, kutii, kupenda ndugu, ghadhabu, uchungu utoke kwenu.
Be good people who play games in a lawful manner. Loving the wife, obeying, loving brethren. Wrath, bitterness to get out of you.
Kila mmoja ashindapo, uwe kutia maneno ya amani.
Everyone, whenever he stays, be putting word of peace.
Uwe Mkristo popote ushindapo,
Be a Christian whenever you stay.
ya kufanya mwingine achafuke huyaneni.
You don't speak something to defile somebody.
Hata mwingine alikukwaza nyumbani, unamwambia huyu jirani ulivyokwaza na mke mwenzako au na dada mwenzako au na jirani mwenzako, ndio vimfae nini huyu jirani?
One offended you at home. You tell this neighbor how your co-wife offended you, or maybe your sister offended you, maybe your neighbor offended you. How will it benefit him?
Haleluya!
Hallelujah.
So wataka huyu achafuke tu.
You want this one to be defiled too.
Wewe si askari mwema.
You're not a good soldier.
Usijue yule alifanywa na shetani afanye yale machafu, lengo unawindwa wewe, shina la uchungu lichipuke ili Mungu awe mbali na wewe.
Not knowing that person was enslaved by the devil. The idea is you are hunted. The root of bitterness to spring up in you, that God may be far from you.
Tusomee Waefeso
Read for us Ephesians 4.
4:39 mpaka 31 na 2. Waefeso 4:29 mpaka 32.
Ephesians 4, 29 to 32.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Endelea.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers, and grieve not the Holy Spirit.
Of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Amen.
Amen.
Ndio weza kushangaa, mbona mimi
You may be surprised. Why I?
naombewa lakini sioni mema?
I'm prayed for, I don't see anything good.
Maana kinywa chako kimejaa maneno yasiyofaa muhitaji.
Because your mouth is full of words that don't benefit the needy one is the neighbor you stay with, be it at the marketplace, in your businesses.
Muhitaji ni yule jirani yako unaishinda naye, ni sokoni, kwa biashara zako. Umejaa maneno yasiyofaa wahitaji.
You are full of words that don't benefit the needy.
Kuna maneno ya uchungu
You have words of bitterness
ambayo hata mtu akitoka hapo amekaa na wewe nusu saa au dakika 10, naye amejaa uchungu na mtu mwingine.
that when one leaves that place, he stays with you maybe for 10 or 30 minutes. He's also bitter towards somebody.
Kwa nini ndugu yule akasema hivi?
Why did that brother say this and this?
Una maneno kweli yanayotoka vinywani mwako ambayo hayamfai mhitaji,
You have truly words that come from your mouth that don't benefit the needy.
lisilo maneno yasiyompa neema anayelisikia.
Words that don't give grace to the one who hears.
Badala ya neema nayo yanamchafua jirani.
Instead of grace, it defiles him.
Utaona waombe wa kitu kidogo hakiponi,
You'll say you are taught something minor, but you're not healed.
maana uadui wa Mungu hutia amani.
Because you're an enemy to God. You don't put peace.
Huna maneno ya kuokoa mwenye kuhitaji, una maneno ya ugomvi, ya fitina, ya chuki.
You don't want the word to save the needy. You have words of discord and hatred.
Wewe si askari mwema.
You're not a good soldier.
Haleluya!
Hallelujah.
Ushindapo ni kusengenya na kulaumu
Whenever you stay gossip and blaming
na kunungunika.
and murmuring,
Hata mshirika akiondoka hapo, hata alikuwa na imani na kanisa, hana imani na kanisa.
when the follower leaves the place, he had faith with the church, but he lacked the faith.
Maana wewe umemnungunikia, hata ni mambo yeye hayajui, unayajua wewe.
Because you've murmured against him, maybe these are stuff he never knew. You only know as a person.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi nawe ufalme wa mbinguni si wako.
Now you too, you also don't belong to the heavenly kingdom.
Umejaa ghadhabu.
You are full of wrath.
Saa yote ukikaa ni kulaumu na kunung'unika.
Every time whenever you sit, you blame and murmuring.
Mungu hawezi kuwa upande wako.
God will never be on your side.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio waweza kushangaa.
You can't be surprised.
Nina imani na haya na haya na haya, mbona sipati?
I have faith with this and this and this. I don't receive.
Mwisho utaenda hata kwa mburuga.
Finally, you'll go to the shrines.
Wasema hapana, siku hizi nguvu za kuponya haziko tena, miracle.
You say, no, nowadays, there's no healing to heal in miracle again.
Na ni wewe uko una maneno kinywani mwako yasiyofaa muhitaji.
And it's you, you have words in your mouth that don't benefit the needy.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Mungu wetu wa missionary anaponya hata leo, maana ni yule jana na leo na hata milele.
Our God of missionary is healing even today because the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo hajabadilika.
Jesus Christ has not changed.
Ni wewe ndani mwako huko huwa askari mwema.
You are the one he knew. You're not a good soldier.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa askari mwema.
You're not a good soldier.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Uwezo wake hauzeki,
His power will never grow old.
unaponya tangu ulimwengu uanze mpaka sasa kwa wampendao, maana yeye anafanya kazi na kwa wapendao.
It's healing from the setting of the world to date to those who love him, because he works with those who love him.
Ukisoma Mhubiri 8
When you read Ecclesiastes 8,
anasema mimi nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
he says, I love those who love me, and those who seek me diligently will see me.
Haleluya.
Hallelujah.
Humtafuti kwa bidii, mara umenena ya kukwaza jirani, wataka afanye kazi na wewe kivipi?
You don't seek him diligently. At times you're offending your neighbor. How will he work with you?
Mara umenung'unika, mara umelaumu, mara umezusha maneno ya kufanya mwingine akoseke.
At times you murmur. At times you blame. At times you mislead one.
Leo unasema hey, Yesu niokoe.
Then you say, Jesus, save me.
Hapana, anafanya kazi na wapendao, wenye amani mioyoni mwao, sina la uchungu na makelele na matukano yasitoke kwenu.
It will never happen. He works with those who love. Those with peace in their hearts, a root of bitterness and all clamor and evil speaking, not to come out of you.
Mwe watu wa kusameheana na kuachiliana, neema ya Mungu itafanya kazi.
Be people who forgive each other and pardoning. The grace of God will work with you.
Haleluya, haleluya kabisa
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
kabisa.
Indeed.
Je, wewe ni askari mwema?
Are you a good soldier?
Askari mwema hachoki, kila saa anafanya bidii kufanya mapenzi ya Mungu.
A good soldier doesn't get tired. Every time he's diligent to do the will of God.
Lolote sio la mapenzi ya Mungu analikataa, hata shiriki, hata umpe nini, nasema hapana.
Whatever is not the will of God, is rejecting that. He'll never partake in. Whatever you give him, he says no.
Na akiona mtu anafanya siyofaa, hata kama anamfaa anamwambia hapana, hiyo si kweli ndugu.
And when he sees one doing evil, even if it's benefiting him, he'll tell him no, that's not right.
Haleluya.
Hallelujah. He doesn't keep quiet, because when he teaches him or warns him, he'll never be done good too.
Hanyamazi, maana akimfundisha au amuonye hatatendewa mema. Wewe si askari mwema,
That's not a good soldier.
wewe utapotea na yule naye unampoteza.
You will perish, and this one will also perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Askari anaapishwa, hana cha baba, hana cha ndugu.
A soldier is being sweared in. He doesn't have anything to do with the father or a brother.
Askari yeye hana rafiki.
A soldier doesn't have a friend.
Hata askari wa dunia hii hana rafiki.
Even a soldier on earth doesn't have a friend.
Hata mnakunywa pamoja, mwatembea pamoja, hata umchinjie kuku, lakini umekosa, ana rangi nyingine yenyewe.
At times you're walking together, walk together, and even go this side. But you've gone wrong. In
Hata jana mlikuwa nyote wapi?
fact, yesterday together, you are together.
Hata wewe utashangaa, na ni huyu kweli?
You'll be surprised with him. Is he truly the same man?
Jana silimnunulia kuku huyo akakula.
Yesterday, I bought you some hen for you.
Hayo ya kuku ya kaya, umekosa, umehalifu sheria, umetenda maneno yasiyo ya amani na jirani.
Do away with that. You've gone wrong. You've violated the law. You've done crime to your neighbor.
Amegeuka kitambo,
He has changed totally.
hana baba hana mama.
He doesn't have a father or mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata akionekana hata baba amemleta mbele za korokoro, anavikwa pete huku na pete huku,
Even if he's seen the father has brought him before the car, is being crowned this side and this side.
anakuwa amesajili meja.
He becomes a major now.
Maana yeye ikiwa hata baba mwenyewe,
Because him, if he can arrest the father himself, even his own sibling, he can arrest him.
hata ndugu yake, hata mkwe amemfunga, amesimamia haki, pete huku na pete.
Even the in-law, he has defended righteousness. Another title here and another title here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ndugu anapotea, asema nikimuonya hata nipa ile bashishi kila siku.
But a brother is lost. You say, should I warn him? He'll never give me something again.
Unaacha mwenyewe kama hasikii injili shauri yake.
If he doesn't listen to the gospel upon him.
Haleluya. Kwani yeye hasikizi wahubiri kanisa?
Hallelujah. Doesn't listen to the preacher.
Na pengine wewe angekusikia ndugu, ni kweli, lakini nasikia maneno ambayo si sawa.
And maybe he would have listened to you truly, but you hear words that it's not right.
Haya maneno yakoje?
How with this?
Angaa angeingia hofu, wasema kwani mwenyewe akae kanisani?
At least fear would have come to him. He says, doesn't he stay in church?
Kama mwenyewe anahubiriwa kama hasikii, mimi nitamani.
He's preached to, if he doesn't hear, who am I?
Wewe si askari mwema, hustahili baraka za Mungu, wala heshima ya Mungu haistahili kutoka kwako, maana wewe ni mtu wa upendeleo, unafanya kazi kwa faida zako, si askari mwema.
You are not a good soldier. You don't deserve the blessings of God. Or even the honor of God doesn't abide in you. Because you are one of favoritism. You are working for your own benefits. Not a good soldier.
Haleluya!
Hallelujah.
Muwe askari wema pale mnaposhinda kwa majirani, sokoni.
Be good soldiers. Wherever you stay in the market with the neighbors,
Msiwe watu wa maneno ya kufanya mwingine muhitaji apotee.
don't be people who make the needy to get lost.
Ndio sisi tuko hapa, tulipendwa na mwanzilishi
We are here because the founder loved us.
missionary na mama, tuna manyonge wakatupenda, wanatafuta ya kutufundisha.
Missionary and the founder mother. With all the weakness, they loved us. They are seeking for the words to teach us.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumekuwa na mtumishi wa Mungu mvumilivu, Emmanuel Kea Mzungu.
We've had the servant of God here. Very persevering. Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya!
Hallelujah.
anayejua kufundisha na kuchukuliana na wanyonge.
who knows how to teach and bearing with the weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa
Now,
Mungu wetu bado ni wa kuokoa mpaka kesho.
our God is still serving even today.
Ninyi mlirudi mkaacha kuwa askari wema, mkafika mahali mkanungunika moyoni, shina la uchungu likapata nafasi na Mungu akakaa kando.
You went back and forsook being good soldiers. You got to a point and murmured in your heart. The root of bitterness got a chance, and God vacated.
Haleluya!
Hallelujah.
Turudi tuwe askari wema wa Bwana Yesu.
Let's come back and be good soldiers of the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiona ndugu amejikwaa mahali, si yeye, kila mwanadamu ni mzuri, shetani ndiye tunavita naye.
When you see a brother has stumbled somewhere, it's not the one. Every human being is good. It's the devil that we are posing.
Vita vyetu ni vita na roho za shetani mbovu,
Our war is a war with the spirits of the devil, very evil.
roho mbaya ndio tunapigana nazo za shetani, kumfanya mtu achukie, awe na uchungu, aibe, atende asiyofaa.
Very evil spirits. Those are the spirits we are fighting against. Making one to hate and have bitterness with him and rob and commit evil.
Lakini huyu mtu ni mzuri, pepo akitoka anakuwa mzuri.
But this person is good. Once the devil goes out, he'll be a good person.
Hiyo vita vyetu si watu, ni ile roho mbaya ya shetani.
So our war is not people, it's an evil spirit in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukiwa na mwanadamu mwenzako hata humsalimii, kwa nini?
But if you see there's one you don't greet, why?
Adui wako ana njaa, tulisema jana, mulishe.
Your enemy is hungry, you feed him.
Ana kiu, munyweshe.
Is thirsty, give him the drink.
Maana si huyu shetani ndiye tunamuona ndani yake.
Because it's not him, but the devil is in him.
Tunamuombea Mungu, ponya ndugu huyu, ile roho mbaya inayomfanya awe na uhadui na chuki,
We pray for him, God, heal our brother. The evil spirit creating enmity and hatred,
mwenyewe awe ni wa kupotea, maana aliandikiwa kupotea.
let him perish himself.
Maana ni Yuda huyu wa kujifunga kamba mwenyewe.
Because this one will strangle himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yuko wa kupotea yeye.
Because there's one to perish.
Hata ubaya huko, lakini kule kusema kweli mimi na mabaya haya, anasema hayo mimi siyajui, kwamba hata jirani yule mimi nilimkwaza, mimi sijui.
Evil is there, but saying truly, I have this evil with me. He says, I don't know that. Okay, maybe I offended that neighbor. I don't know that.
Huyu anataka kesi huyu, muite mashahidi.
This one, you call the witnesses.
Dada njoo hapa, si ni kweli huyu alikutukana?
Sister, come here. Is it true this one insulted you? Yes.
Ndio aseme ni kweli, nisameheni.
That one says, it's very true, forgive me.
Msamaha wa uongo.
These are false forgiveness.
Dhamiri yako haikuhukumu.
Doesn't your conscience condemn you?
Wataka uitwe mashahidi ndio useme ni kweli.
You want the witness to be called, that's when you say it's very true.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe si askari mwema
You're not a good soldier.
na hutaona mema kwa Mungu.
And you'll never see any goodness from God.
Kwa hivyo tumuombeni Mungu ajalie kuwa askari wema, ajalie wakubwa kwa madogo walioitwa na Bwana Yesu wahesabiwe haki, watukuzwe, ili wafikie utukufu huo.
So, let's pray to God to enable us to be good soldiers. To enable the young and the elderly who are called by the Lord Jesus to be justified and be glorified. For them to attain that glory, the Lord to enable them,
Bwana wajalie watu wake kuwa askari wema.
his people to be good soldiers.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Kwa hiyo tuna barua hapa, tuna barua kwa sanduku lile.
So we have the prayer request here, and some are there in the box.
Yote ni manyonge hayo, ni mahitaji hayo, na Mungu anajua haja za mioyo yao, anajua tabu zao.
All our weaknesses, needs, and God knows their heart desires. He knows their trouble.
Wameona wandugu wakiomba, Mungu wao baba missionary, tutapona.
He says that when brethren pray, God of the Father missionary will be healed.
Ndio maana wametuamini.
That's why they've believed in us.
Tuwaombee Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
Let's pray for them, God, to fulfill their heart desires.
Zote ziko hapa, zingine pale.
Some are here, some are in the box.
Bwana awatimizie wote walioleta barua zao haja za mioyo yao, awasamehe kila shina la uchungu.
The Lord will fulfill for them all who brought their prayer requests, all their heart desires, to forgive them all root of bitterness.
Amen.
Amen.
Awaponye kila kilichozuia mema maishani mwao, awatimizie haja za mioyo yao, nao watapata.
And heal them all that has hindered goodness in their lives, and fulfill their heart desires. And they'll receive them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena tuombeni Mungu atuponye kanisa
Again, we pray to God to heal the church
na kila la uzushi, kila maneno ya uzushi yasiyofaa muhitaji.
from all fabrication, all kind of fabrication that doesn't benefit the needy.
Mungu atuokoe nayo ndani ya kanisa na nje.
God to save us from them. In the church and outside the church.
Atuponye na vinywa ambavyo shetani amevijaza maneno mengi ya uzushi
To heal us from mouths that the devil has put all kind of fabrication to defile the needy.
ya kuchafua muhitaji. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atuokoe, atujalie kuwa wana wa amani,
God to save us and enable us to be the children of peace,
mkubwa mpaka mdogo.
the young and the elderly.
Tena Mungu kila kusudi na shauri
Again, God, All intentions and all the counseling
lililo la wanadamu,
of humankind
lisilo la kuokoa, lisilo la amani, kila shauri baya na kusudi baya lisilo la amani la mwanadamu, lisilo la amani, Bwana alitangue na atuokoe nalo.
that doesn't save, that doesn't bring peace, all kind of evil purpose and intention that doesn't bring peace from a human being, that doesn't bring peace, the Lord to remove it and save us from it.
Kila kusudi baya na kila mashauri na makusudi ya wanadamu yasiyo ya kuokoa, yasiyo ya amani, Bwana ayatangue na kutuponya nayo.
All kind of evil purpose, all kind of counseling, and all the purposes from humanity that doesn't save, that doesn't bring peace, the Lord to remove them and heal us from them.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Kila kusudi baya na shauri ovu Bwana atuokoe nalo na atuponye na maneno ya uzushi ambayo shetani ameyatia katikati ya wandugu na wadada, yasiyofaa wahitaji, yanayochafua hata wenye sio kuchafuka.
Hallelujah. All kind of evil purposes and evil intentions, the Lord to save us from them and to heal us from all kind of fabrication that the devil has put inside the brethren and the sisters that doesn't benefit the hearers, that even defile those who don't ought to be defiled.
Mungu maneno hayo atuokoe nao ya uzushi, atujalie kuwa wana wa amani, atujalie kuwa askari wema wachezao machezo kwa njia ya halali, ili kanisa lake Mungu alitulize na arudi kufanya kazi na sisi.
God to save us from all fabrication and enable us to be the children of peace and enable us to be good soldiers who play the games lawfully, so that his church, God to settle it down and come back work together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kila lisilofaa Mungu atuokoe nalo,
And all not good, God to save us from them. To enable us to be the children of peace and save us from fabrication and remove
atujalie kuwa wana wa amani, tuokoe na ya uzushi, atangue na kubatilisha mashauri na makusudi ya mataifa.
all the Gentile intentions.
Bwana ayatangue na kuyabatilisha.
The Lord to change and remove them.
Lake Mungu shauri lisimame.
The will of God to stand firm.
Shauri la Mungu ni amani.
The counsel of God is peace.
Shauri la Mungu ni amani na wokovu kwa wanadamu.
The intention of God is peace and salvation to human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila shauri la wanadamu Mungu alitangue, na kila kusudi la wanadamu lisilo la amani kwa mwanadamu Bwana atuokoe nalo, kila lisilofaa hilo.
All counsel of the human beings, God to remove them. And all the intention of human being that doesn't bring peace to a human being, the Lord to save us from them. All not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kila la uzushi lisilofaa muhitaji Bwana atuponye nalo.
And all fabrication that doesn't benefit the hearer, God to save us.
Kila mmoja apewe kinywani mwake ya kumfaa muhitaji, popote ashindapo, popote atembeapo, yuko shambani, awe na neno la kumfaa muhitaji.
Everyone to be given his mouth to benefit the hearer, wherever he stays, wherever he walks along, be he in a farm to benefit the hearer.
Ya manunguniko na malaumu Bwana aponye Kenya, Uganda, Tanzania na dunia nzima.
Murmuring and blaming the Lord to heal Kenya, Uganda, Tanzania, and the whole world.
Haleluya! Na tutapona kwa jina la Yesu.
Hallelujah. And will be healed in the name of Jesus.
Haleluya. Na waomba tupige magoti, muombeni Mungu.
Hallelujah. I ask you to kneel down and pray to God.
Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini tukiomba hivi Mungu wetu wao mwanzilishi amesikia maombi na ametimiza maombi.
We believe whenever you pray this way, our God of the founder has heard the prayers.
Maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because he said, you ask, you shall find. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Naamini amesikia.
I believe he has heard.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametuokoa na ya uzushi na kutangua na kubatilisha mashauri na makusudi yasiyo ya amani ndani ya kanisa na nje.
He has saved us from all kind of fabrication and removing all evil intentions that don't bring peace to the church and outside.
Amewapa haja za mioyo yao walioleta barua zao.
He has given the desires to those who wrote their prayer requests.
Ametujalia kuwa askari wema na kujaza vinywani mwetu maneno yafaao mhitaji.
He has enabled us to be good soldiers and filling in our mouth the words benefiting the hearer.
Na tukikaa hivyo, Mungu atarudi kufanya kazi pamoja nasi katikati yetu, atafanya kazi.
Whenever we stay that way, God will work together with us.
Waomba tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
I ask you to close our eyes and one brother to close the service with a word of prayer.
Ndiposa Baba wa mbinguni ukatujalia kujua neno hilo Bwana toka Jumatano hadi siku ya leo. Natukuza jina lako Mungu wa mwanzilishi, nikiamini Baba wa mbinguni uko pamoja nasi. Jina lako Baba litukuzwe. Tunakushukuru, tunakutukuza Bwana. Angalia Baba wa mbinguni, ibada hii Bwana imeanza mikononi mwako, na angalia Baba tumefika tamati. Tusaidie, tuokoe Mungu wa mwanzilishi. Kokote utakapokwenda Bwana, tutafakari neno lako kwa sababu wewe ni mkuu. Sante kwa wema wako Bwana. Kumbuka nyumba ya mwanzilishi, ukaifunike kwa damu yako Bwana, na mtumishi wako mtie nguvu Bwana kwa ajili ya mafunuo makuu kwa kufaa kanisa lako. Natukuza jina lako nikiamini Baba wa mbinguni uko pamoja nasi. Sante Bwana kutenda, sante Bwana kutimiliza. Nimeomba yote hayo ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Sante Bwana.
Asante Mungu wa mwanzilishi. Mungu wetu wa mwanzilishi atubariki sote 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 sote.
Amen.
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 Amani sana.